Nimpigie Ami kwanza, naona kizunguzungu hasa. Ami, salamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam.
Sasa Ami, sina mazungumzo mengi, kwanza nikwambie lengo la kukupigia simu.
Haya, nakusikiliza.
Ami, ulinitoa huko nje nitafute maisha,
Sawa sawa.
lakini
Naam.
jitihada zangu zote Ami zingonga mwamba. Sasa mimi nilikuwa nina wazo, naomba unitumie picha
Unataka picha ya nini sasa?
ya hayo maisha, ili hiyo picha itanirahisisha mie kazi, maana nikiona tu picha nitajua ni haya, na alafu kama sio sitapajua hapo yalipo, nitazinga mtu hapa kijijini mwenyeji anipeleke, kifika nichukue nikuletee.
Ujue kibacha katika maisha, ili ufanikiwe lazima uwe na subira.
Subira.
Ndiyo, ukiona kila anayefanikiwa huwa ana subira. Kama huna subira huwezi kufanikiwa. Wewe kuwa na subira tu, basi utafanikiwa.
Haya Ami, hamna tatizo Ami, mimi shida yangu mfanikiwe tu basi Ami. Haya haya haya, subira subira tu.
Haya maji sije hawa vijana sije washapandisha juu.
Yakichomi.
Vipi mzee wangu?
Safi baba.
Lete mpya.
Wema. Ah, halo, kijiji kinkuamini sana mpaka kukupa kazi ya kuhudumia maji mtaani.
Na. Mimi namshukuru Mungu.
Na unao wayakoga, wayamwaga tu.
Tena naam.
Sasa bwana, sikiliza nikwambie. Mimi nilikuwa nina shida moja, tena shida muhimu sana.
Shida gani?
Katika hichi kiambo kizima hichi. Nilikuwa nina shida na subira.
Subira. Subira, ndo mfahamu mie Subira ni mmoja tu. Kwanza Muhamedi pale.
Kwanza Mohamed eh? Sasa
Mbona asubiri sasa? Yule Subira huyo kaja kujulia hali wazee wake na shaondoka.
Itakuwa huyo siye huyo. Huyo? Ah, huyo siye huyo. Hakuna mwingine. Ni huyo tu.
Ni huyo tu mmoja nilomfahamu mie.
Ela watu hapa wajua vizuri wote weye.
Najua vizuri.
Ame.
Raba cha kukusaidia mie, raba uende kijiji cha pili pale bondeni ukaulizie.
Kazi hiyo kama kijiji cha pili kule bondeni. Kule naweza mpata.
Unaweza ukampata Subira.
Ngoja ngoja mimi nifanye maarifa. Nende nikaulize.
Basi sawa, hakuna tatizo.
Ami kashanipa changamoto.
Awale kubaza.
Ta changamoto alionipa si ndogo maana. Oh. Safi alo hali.
Fresh.
Ah, samahani baba nitakuulize.
Bila samani ndugu yangu.
Mambo vipi?
Fresh. Vipi wewe?
Safi yahi nitakuulize.
Naam.
Naomba unisaidie.
Bila samani.
Wajua katika hichi kijiji hichi chenu huku hakuna mtu aitwaye Subira?
Subira. Ndugu yangu huyo mtu ndio anamsika kwa wewe leo hii unahitaji jina Subira. Subira kwa mtaa huu mtu ndo Subira hakuna.
Ela wewe mwenyeji hapa
Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia mpaka sasa hivi na miaka 29. Kasoro mwezi huu kutimiza.
mmoja.
Ndio kwa namsikia leo mtu anasema mtu Subira, naomba mtaa mtu kama Subira mtaa hapa hamna. Labda una kijiji cha pili hapo kamuulizie. Mwache alale hapo.
Huku Mwachalale ndiko nkakomea. Na nauliza huku na bwaji zangu kijiji cha chini ndio hichi. Hakuna kijiji chengine huku. Ela haya mimi nenda zangu hivi.
Inategemea. Inategemea. Sema fanya hivyo nilivyokuambia.
Haya. Haya asante bana.
Muulize kijiji uweze kumpata huyo mtu. Karibu bwana.
Haya asante. Ni kila hatua nkigingi. Ami jambo dogo tu namwambia nikinitumia picha tu angekuwa shakwisha. Sasa kaniongeza na mzigo mwingine Subira. Nishamaliza vyambo mie. Nishamaliza vyambo sijampata. Sasa fikiri jambo mpaka mambo ya mpaka lini? Kila umuulize anakwambia
Halo, habari ya asubuhi.
safi. Eh.
Naje baba?
Safi vipi?
Salama.
Sasa baba, naomba nikuulize.
Bila samani babangu naweza ukauliza anytime.
Samahani kwa nitakuulize. Katika kiambo hichi hakuna mtu aitwaye Subira?
Mtu atoe Subira huku mboni babangu, ina maana huko ulipotoka kote hajapatikana huyo mtu ambaye anaitwa Subira mpaka uje kuulizia katika magelo.
Sijauliza mageto.
Ina maana hujampata huyo mtu anaitwa hivyo.
Huku kote ninauliza naambiwa hakuna mtu aitwaye Subira huku.
Sasa babangu kwanza hapo ushayakanyaga, alafu umeyatimba vile vile. Sijui umenyelewa.
Ngojea baba, ngojea kwanza, nakuona unapaura, naambia shakanyaga. Kwa atakaswa mavi.
Umeyakanyaga, umeyatimba na maanisha kwa kwamba huyo mtu unaikuja kumuulizia pande hapa hakunaga. Sijui umenyelewa.
Sasa baba, kwani twagombana? Twagombana?
Nakuelekeza tugombani, tunakuelekeza tu kistaarabu.
Sasa baba, iko kuelekeza nani hivyo? Kugombana vipi? Sasa mimi shida yangu.
Ndio nakuelekeza kistaarabu huyo mtu ambaye unakuja kumuulizia huku huyo Subira hakunaga. Labda nikusaidie kitu kimoja. Alikuwepo mbibi mmoja hivi pale, lakini alishafariki kitambo. Yaani kitambo kile.
Sasa baba, kwani wewe hasa sikiza nikwambie. Makabila yote ya Tanzania mastaarabu wauliza wakakujibu vizuri. Ila nakwambia wewe nakuuliza Subira tu, nakwambia halikuwa hivyo. Kama tunataka kupigana labda sijui nakuchokoza, sijui nakufanya nini. Wewe kabila gani nakuuliza tu ni hivi. Haya tukigombana kama twagombanaje hapa?
Kwani jomba unataka nini hasa ile kindakindaki?
Shida yangu kindakindaki, shida yangu mimi na shida ya Subira.
Sasa kama una shida ya Subira unataka nini hapa ndani?
Baba.
Unataka nini?
Sasa kwa mimi hata niulisha huko. Jamani, twenda muuliza tu, amuuliza tu bo. Yaani hujamfanya chochote, amuuliza tu fulani akawa wapi basi haugomvi. Ama kabila sita kabila gani ule? Hiyo sikayatakani. Kwani bora niachane nayo Subira, nitaachana naye. Bora kama mimi hawezi, sisi kwenda kutana naye huku maana kanchukua Paulo asema gani namuibia. Bora mpite huku. Asijaniulisha bure yule. Kwambia kijua cha data. Data sana. Jambo ni wote kila ufuata hana mashirikiano nami. Vizuri kampiga. Hello.
Salamu alaikum Kibacha.
Wa alaikum salaam.
Sasa huku kuna kitu nataka nikwambie kilichojitokeza. Rafiki yako Fadhili kaiba, kapigwa kipigo cha mbwa mwizi. Sasa hivi yuko hospitali yuhoi.
Hivyo.
Na yule alikuwa ni rafiki yako mkubwa mkishirikiana wizi. Na ndio maana nikakwambia uende ukatafute maisha huko. Na wewe ndo nakutahadharisha.
Kanaiba.
Wahenga wanasema ukiona mwenzako anyolewa zako tia maji. Fuata ulichokifuata huko, tafuta maisha vizuri kabisa. Mambo hayo achana nayo.
Sasa ami hapo kidogo hapo kuniacha. Teknolojia sasa hivi imekuwa ami, teknolojia sasa hivi imekuwa. Zamani wahenga wazee usemao wekuwa wakitumia viwembe. Sasa hivi kuna saluni. Kavu kavu anyolewa, ala hutii maji. Mimi mwenyewe shahidi hiyo. Nakwenda nyolewa kavu kavu ala setua maji. Naona nishughulisha tu.
Muhabbati zarari hai, muhabbati zarari hai, Meri samune Meri.
Ah, kitatanke. Da, mwanangu umefanya budi kukuona. Mambo vipi? Mwanangu nina bidhaa kali nataka nikuachie hichi kitu na kurisisha wewe tu.
Salama jamaa yangu. Wauza hii?
Na hiyo nauza ni gashi 10 tu kama.
Tena ni nzuri.
Alafu sasa kwanza simu sifa yake. Hicho utii chaji yani.
Hutichaji, watumia tu vipi?
Hiyo unatwanga tu tumii utii chaji wala nini mwana. Alafu sifa yake nyingine simu. Da, mwanangu hiyo simu yani UTMB mwanangu yani wewe tu ukifungua data moja kwa moja mchuzi juu hicho kitu.
Ukifungua data tu huTMB humu.
Kiroho safi wewe mwenyewe tu simu.
Mama yangu, kuna shilingi ngapi?
10,000 tu angae kama vipi.
Sasa jamaa yangu, watu kama nyie sie kununua vitu huwa tuogopa. Hemu niambie hasa mpaka wai.
Da, mwanangu hiyo simu popote pita nayo na atakaye kuzingua. Mwambie simu kanuze Z Brown nifuate maskani nyoka mboi na wakilisho usiogope mwana.
Ena kufuata kwano Birauni.
Wanjoo tu mwana safi. Yes.
Sasa Siku yoyote utakopata vitu vizuri kama hivi, mfisia mie kunsikia?
Usiwaze, mimi nitakuletea kama kaa, sio?
Asante.
Baridi.
Salala, hapa lazima mke wangu akanisifu tu hapa. Hapa. Ah. Mama. Kibacha. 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 Haya vipi jamaa yangu?
Safi kabisa.
Poa.
Poa.
Tunaruka kibaba mate mate mate.
Nakuona.
Sasa jamaa yangu, nakwambia nina furaha maana naanza kutana na mtu kanirisisha hili jambo.
No. Naona.
Kuliona dude hilo?
Naliona dude heavy.
Shilingi 10,000 tu.
Hili dude kweli kakupa dude la maana, dude heavy.
Unaona? Unaona? Kaniuzia shilingi 10,000 tu hii.
Kakugea.
Nakwambia leo mke wangu enda nipongeza hapo hapa.
Kakugaia.
Ah.
Ndio lazima ukabwe na vikuta nyumbani. Sikiliza shehe.
Niwashie kwanza.
Nisikilize kwanza. Hii kama usema nikwenda kupongeza ndakubia na vikuta. Hili toys umeuziwa toy.
Eh? Wewe. Ehe, yule kanambia hii ni special kwa sababu hii huti chaji, hii huti MB, watumia tu bwerere.
Hii watumia tu bwerere kweli maneno yako. Hii bwana haina pa kuwashia. Hii uti MB wala uti charge kwa sababu haina pa kuwashia wala pa kuzimia, haina betri, hutii line, hutii MB, hutii charge, unatumia tu lakini sio wewe mwanao. Toys hili ni toy. Sasa kwa kifupi wewe
Simu ndako mke wangu mbona ibwana?
hili toy, hili toy na kai sample za madukani. Kama vile utakwenda kununua simu ina kabila fulani, kwa hiyo hili nakuwa pale kwenye kioo linawekwa. Kwa hiyo hii ni sample, sio simu. Sawa?
Msampo.
Hiyo sample. Kama hujui sample, hiyo ndio sample za simu. Hiyo sio simu, hilo ni dude liko hivyo hivyo. Nakushauri liache nyumbani. Utakuwa mwenyewe uko na sifa zako, utakuwa kama kioo unajiangalia angalia hivi, alafu baadaye kwa heri.
Mtoe vipi mimi kanambia sasa Kibacha, sasa sikiliza, mimi huyu shampa pesa huyu.
Kakwambia. Sasa
Tumuende pale maskanipe. Kani basi pale.
ulipompa pesa mimi nilikuwa ulinishauri kumpa pesa, usishirikisha loko hanihusu.
Mtu anaambia akaniuzia simu, kumbe niuzia sanamu. Ah, Kibacha.